Kumbuka, una vita ndani yako, na vita ulionayo ndani yako haitaki upige hatua. Vita ndani yako inakwambia kwamba wewe si mtu ambaye utafika kokote. Vita ulionayo ndani yako inakwambia kwamba kuna waganga na wachawi wanafuatilia wakuue. Vita ulionayo ndani yako, kuna vita inasema kwamba wewe familia yako ni maskini na wewe utakuwa maskini. Vita ulionayo ndani yako inakwambia wewe hukusoma, kwa hiyo hutotoboa. Vita ulionayo ndani yako inakwambia kwamba wewe hutopata mtoto kwa sababu kizazi kilitoka. Wewe vita ulionayo ndani yako inakwambia kwamba wewe hautofika kokote kwa sababu kazi hauna, wala cheo hauna, wala hautopata kwa sababu kile kinachohitajika na watu ili wakuajiri hauna. Nataka nikuulize, Daudi yeye alisoma nini? Lakini kwa nini alikuja kuwa mfalme? Safari yako ya maisha hauhitaji elimu ya duniani, unahitaji elimu ya mbinguni. Elimu ya duniani haitokufikisha popote, bali elimu ya mbinguni na sauti ya mbinguni itakupa chochote, muda wote, saa yoyote, dakika yote, na utakuwa mtu yoyote. Leo ukianza kubadili na kuamini kwamba chochote kinawezekana, hakika leo hautokubali kufa mtu wa kawaida. Nataka leo nikwambie, usije hata siku moja ukasema wewe huwezi. Usije ukasema hata siku moja kwamba wewe huna vigezo. Usije ukasema hata siku moja wewe huwezi ukatoboa. Usije ukasema hata siku moja wewe sio jasiri. Maisha yako hapa duniani ni matokeo ya kile unachokiamini na kusimamia ndio kitakachokupa matokeo. Leo anza kuamini kwamba yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.